Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka hapa London. Nchini Tanzania leo wamepokea shehena ya dawa za asili kutoka taifa la Madagascar ambayo rais wake Andry Rajoelina amesema ni tiba mujarab kwa virusi vya korona. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imeonyesha picha za kupokezana dawa hizo kwenye mtandao ya kijamii. Shirika la Afya Duniani limekosoa madai kuwa dawa hiyo inaweza kutibu wagonjwa wa COVID-19. Tuungane na mwandishi wetu akiwa Dar es Salaam, Sammy Awami. Sami, tunajua ni kiasi gani cha dawa hizo ambazo sasa zimefika Tanzania?
Verily, bado hatujui hasa kiasi gani dawa hizi zipo, lakini pia hatuna uhakika 100% kwamba kweli dawa zimeshafika. Tunachofahamu ni kwamba waziri wa mambo ya nje alikwenda Madagascar, na kwa sababu Madagascar ni karibu, inawezekana amekwisha kurudi au inawezekana kufikia kesho akawa amerejea. Lakini tunachofahamu pia ni kwamba dawa hizi kama jinsi ambavyo ulivyosema jana, ni kwamba shirika la afya duniani WHO limekuwa likionya kuhusiana na matumizi ya dawa hizi za tiba asilia. Sasa wanachosema ni kwamba si kwamba hawatambui uwezo au nafasi ya tiba ya dawa asilia Afrika. Wanatambua kwamba karibu 80% ya Waafrika barani kote wanategemea dawa hizi asilia. Lakini hata hapa Tanzania kwa mfano, miaka kama miwili hivi iliyopita, kitengo cha tiba asilia cha hapa kilipitisha baadhi ya dawa ambazo zinaaminika kwa kweli kwa ajili katika kutibu. Kwa hivyo hakuna ubishi kwamba tiba asilia ina sehemu ya kutibu maradhi ya watu, lakini wataalamu wanachokisema ni kwamba dawa hii bado haijathibitishwa kisayansi na hasa kwa kuthibitishwa na chombo hichi WHO kwamba kweli inaweza kupambana na kutibu tiba hizi. Kwa hivyo wakawa wametoa angalizo hapo kwamba ni muhimu dawa hii ikachukuliwa kwa tahadhari, kwa sababu haijathibitishwa bado na wao WHO, lakini hata mashirika mengine kwa mfano kama vile CDC kuhakikisha kwamba kweli inaweza kutibu tiba hii. Kwa hivyo wameonya hata watu na hata serikali dhidi ya kuipigia chapuo kwamba kweli inaweza kutibu maradhi haya. Lakini pia mapema leo hii Wizara ya Mambo ya Nje imetoa taarifa na kukanusha taarifa kwamba Tanzania imekuwa ikilegalega katika mapambano haya. Taarifa kutoka kwa wizara hiyo ya mambo ya nje imesema pia kwamba Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kupambana na hii na maradhi haya, na kwamba imekuwa hata ikiunganisha nchi zilizopo kusini mwa bara la Afrika, umoja huu wa maendeleo SADC, na kwamba imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vita hii dhidi ya COVID-19 inafanikiwa. Kwa hivyo wamekanusha taarifa kwamba kama serikali wamekuwa wakilegalega katika mapambano haya dhidi ya corona nchini.
Asante sana Sammy Awami. Na tukisalia papo hapo kuhusu korona, kwa siku kadhaa sasa kumekuwa na mjadala kuhusu vifaa vinavyotumika kupima virusi vya korona barani Afrika, baadhi ya nchi zikielezea wasiwasi wao kuhusu uhakika wake. Kituo cha kukabiliana na magonjwa barani Afrika kinasema vifaa hivyo vinafanya kazi vizuri tu bila matatizo yoyote. Hata hivyo, Rais wa Tanzania John Magufuli alitangaza kuwa maafisa wake waliwasilisha sampuli aina mbalimbali katika maabara ya taifa na pia alitangaza matokeo yaliyopatikana kwenye sampuli hizo. Kufahamu zaidi kuhusu vipimo katika maabara, tunaungana naye mtafiti wa virusi akiwa nchini Sweden, Fredi Saguti. Karibu sana Fredi, tufahamishe katika kuhakiki kipimo unaweza kutumia matunda na wanyama?
Sijawahi kutumia matunda, lakini kwa kutumia wanyama ni jambo la kawaida sana. Tumeshawahi kutumia wanyama, na hii ni kutokana kwa hapa Sweden makampuni ya vyakula na maji huwa yanatuomba tuangalie bidhaa zao, na kama ni vyakula inakuwa vile vinavyotokana na nyama. Kwa hiyo tunaangalia kwa wanyama na vile vile kwenye maji. Kama umefuatilia habari hapa Sweden hii jana tu kuna habari kwamba tumeweza kugundua kwamba tunatumia maji taka kuangalia kama kuna virusi vya COVID na tumepata huko ya. Kwa hiyo ya tunatumia, lakini kwa matunda pekee hatujawahi kufanya.
Lakini tukitazama hali ilivyo, inawezekana kuwa baadhi ya hivi vifaa vikawa vina matatizo na kutoa majibu yasiyo sahihi.
Hilo ni swali zuri. Kwanza kabisa ni kwamba kwa kifaa kinachotumika kwa sasa hivi kuangalia COVID-19 ni kifaa kinachoitwa PCR au qPCR, na hichi kifaa kipo katika muundo wa kompyuta. Kwa hiyo kama kinafanya kazi vizuri, huwaga kinafanya kazi kwa almost 95 to 100%. Nasema hivyo kwa sababu hakuna test ambayo ipo 100%, zipo chache sana, lakini qPCR ipo katika ubora wa hali ya juu sana katika test kutumika katika kujaribu haya mambo. Lakini kikubwa hapa ni kwamba hizi test zinahitaji manpower, yani mhudumu kuchakachua kwanza sample iwe kwenye mfumo wa RNA na DNA na kuchanganya na reagent ndio aweke kwenye mashine. Sasa hapo inaweza kutokea unaita human error au makosa ya kibinadamu, lakini kuyaondoa hayo makosa inawezekana kwa kuweka sampuli sahihi. Sampuli sahihi ni maana unaweka positive control, yani sampuli ambayo unajua kabisa kwamba hii ni positive, ambayo hii inatumika kwa sasa hivi inaitwa plasmid ambayo inatoka Wuhan, China, origin yake. Na katika sampuli kuna sampuli nyingine unayoweka ambayo ni sampuli ambayo unajua ni negative, ambayo mara nyingi tunaweka maji. Lakini mimi ninayopendelea ni ile unaweka reagent zote, ambapo huweki sampuli nyingine yoyote ile, bali reagent tu, na hiyo inakuwa ni ya tatu. Sasa ukiziweka hizo sampuli zote tatu ambazo ni control kwako, ambazo zinakuhakikishia kwamba mashine inafanya kazi, na kama zikitoka kama vile unavyojua kwamba hii ya maji ikatoka kweli hakuna kitu, ambayo ni reagent peke yake ikatoka hakuna kitu, na ile ambayo ni positive ikatoka ni positive, basi unakuwa na uhakika kwamba bwana, hii test yangu imefanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukachanganua ile sample yako kama kweli ni positive ama negative. Inaondoa human makosa ya kibinadamu na kama mashine ifanye kazi. Ya, kwa namna hiyo inawezekana.
Lakini tukiangalia kesi hii ya rais wa Tanzania, alisema waliwasilisha sampuli, kisha sampuli hizo za matunda na hata kutoka kwa wanyama zikarudi kuonyesha kwamba ziko positive kwa COVID-19. Kwa hivyo hii ilitokea vipi? Ni kwa sababu ya human error kama ulivyoita, makosa ya kibinadamu, au ni kwa sababu vifaa hivyo vina tatizo?
Linaweza likawa kwa aina yoyote ile, inaweza ikawa mara nyingi. Kwanza niseme tu kwamba sampuli ambayo ni control positive ya COVID-19 kutoka Wuhan ya plasmid ni very sensitive. Hutakiwi kuigusa kabla hujaanza kufanya na reagent, kwenye kugusa reagent. Kwa hiyo kwanza niseme kwamba ndugu mtangazaji, kwanza niseme kwamba ni kitu cha kawaida kabisa ya kwamba sampuli yani ikatokea kwamba ni positive, yani ikatokea false positive, ni kitu cha kawaida kabisa katika uchakachuaji wa sampuli kutumia qPCR. Kwa hiyo inawezekana kuna makosa katika utengenezaji wa hizo sampuli. Inawezekana kabisa popote panaweza pakatokea, kusema ukweli. Maanake inawezekana ni mashine, inawezekana ni uchambuzi wa mashine, maana ni sampuli yenyewe, uchakachuaji, lolote pale inaweza katokea.
Naam, asante sana.
Lakini kama umefuata mwongozo mzuri katika hizo, kama nilivyosema awali, unaweza ukajua ni wapi umekosea.
Naam, asante sana Bwana Fredi Saguti kwa uchambuzi wako huo.
Haya, asante.
Hii ni Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi baada ya muda sio mrefu kutoka sasa. Kwa heri. Mimi ni Beryl Ombani. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Na tukiachana na taarifa kuhusu korona, hapa nchini Uingereza watu wanaadhimisha miaka 75 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Tarehe 8 Mei mwaka 1945 mapigano yalimalizika wakati Ujerumani ilipojisalamisha, na jambo ambalo lilisherekewa kote duniani likiwemo jiji la London ambalo lilishambuliwa vibaya sana kwa mabomu. BBC imezungumza na Sajini Dorothy Hughes ambaye alikuweko katika siku iliyokuja kujulikana kama siku ya ushindi Ulaya, VE.
The crowd was so cosmopolitan.
Umati wa watu ulikuwa wa mchanganyiko wa mataifa mbalimbali.
The number of nationalities.
Kulikuwa na idadi kubwa ya wanajeshi wa kimataifa waliovalia sare zao za kijeshi, kitu ambacho kamwe sijawahi kukiona. Ilikuwa ni siku ya kipekee kabisa.
On VE Day,
Siku ile ya ushindi wa Ulaya VE, tulikuwa tukifanya kazi Richmond Park karibu na London, na kundi la watafiti wa shughuli za kijeshi, na baadhi yetu tukaamua kuja katika jiji la London kuangalia kuna nini. Baadaye tukafika. Mara kila mtu akawa anapiga kelele, tunamtaka Churchill, tunamtaka Churchill. Hatimaye Waziri Mkuu Churchill akaja kwenye roshani na kutupigia mkono, akasema, sio siku yangu, ni siku yenu. Na Churchill akasimama nyuma na kuonesha alama yake ya V na kutuambia, vizuri kwenu vijana, vizuri kwenu, huku akiwa na biri yake kubwa ambayo hakuiwasha. Tulikuwa na furaha isiyo na kifani, vita vimemalizika.
And it stopped, and Churchill was standing at the back. I got to London late in 1941.
Nilikuja London mwisho mwisho wa mwaka 1941 nikiwa na umri wa miaka 18. Nikajiandikisha. Kulikuwa na bunduki nyingi sana kila pahala. Kazi yetu ni kukabiliana na washambuliaji mabomu. Mabomu 90,000 yamedondoshwa na maelfu ya watu waliuawa.
We went down to Trafalgar Square.
Siku ile ya ushindi wa Ulaya tulikwenda eneo la Trafalgar na kulikuwa na shamra shamra nyingi tu, kila mtu anacheza kwenye chemchemi ya maji.
We'd had 5 years.
Tulikuwa gizani kabisa kwa kipindi cha miaka 5, na alafu kuja kuona taa zikiwashwa kwenye majengo na mabasi yakiacha taa zao zikiwa zimewashwa. Oh, kitu cha kustaajabisha sana. Katika eneo la mtaa wa Piccadilly Circus, matangazo ya elektroniki ya biashara yalirejea tena baada ya kuzimwa kwa muda wote ule. Ilikuwa ni hisia ya ajabu sana.
It was a wonderful feeling.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.